Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kwa yale utakayoenda sikia siku ya leo ya kimichezo ni pamoja na Azam FC ya mtema mshambuliaji wao hata kabla msimu haujamalizika. Ni nani huyo? Utakwenda kumfahamu hapa. Taarifa nyingine ya kimichezo ambayo huenda ikawa ni kubwa kuisikia ni klabu ya Dar es Salaam Africans yamalizana na beki Eric Rutanga. Imekuwaje hii issue? Utakwenda kuisikia hapa, na kama nilivyokuambia kwamba channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora zaidi ni Swahili Media. Wewe cha kufanya kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Hebu tuanze na taarifa hii ya mshambuliaji aliyetemwa kunako klabu ya Azam FC hata kabla ya msimu huu haujamalizika. Uongozi wa Azam FC umethibitisha kuachana rasmi na nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Donald Ndombo Ngoma baada ya mkataba wake kufikia ukingoni Juni 14. Donald Ndombo Ngoma alijiunga na Azam FC akitokea klabu ya Dar es Salaam Africans ambapo aliweza kutwaa kombe la Mapinduzi mwaka jana na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Kwa kipindi chote cha misimu miwili alichodumu ndani ya Azam FC, Donald Ndombo Ngoma amekuwa mmoja ya washambuliaji wa kutumainiwa, akiwa mfungaji bora wa timu yao msimu uliopita, akiwa amefanikiwa kupachika mabao 14 aliyoifunga kwenye mashindano yote. Hadi anamaliza mkataba wake kwenye timu hiyo yenye maskani yake Azam Complex Chamazi, Donald Ndombo Ngoma amefanikiwa kucheza jumla ya michezo 42 za mashindano yote huku akihusika katika mabao 20 baada ya kufunga 16 na kutoa pasi za mwisho 4. Donald Ndombo Ngoma huenda akawa ameimaliza safari yake ya nchini Tanzania. Sidhani kama tunaweza tukamuona tena kwa wakati mwingine. Taarifa nyingine kubwa ni klabu ya Dar es Salaam Africans kuweza kumalizana na beki wa Kinyarwanda Eric Rutanga. Eric Rutanga amekuwa akifuatiliwa sana na klabu ya Dar es Salaam Africans kwa misimu kadhaa. Tumeona klabu ya Yanga inapanga kufanya timu yao iwe kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa tumeona Yanga sasa hivi tangu ingie mkataba na GSM kama wadhamini wao ambao bado hawajaweza kuwekeza, lakini bado tumeona mikataba mikubwa ambayo wanaifanya Yanga La Liga, kuungana na klabu ya Sevilla kama partnership ni moja ya mafanikio ambayo wanazidi kuyajenga Yanga. Sasa Yanga ili iendelee kufanya kuwa bora na iwe ya kimataifa zaidi ni kuzidi kuimarisha safu yao ya ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji. Sasa hii leo unaambiwa kwamba Eric Rutanga alisaini kandarasi ya awali na klabu ya Polisi Rwanda licha ya kuhusishwa kuibukia ndani ya Yanga. Eric Rutanga amesema kuwa alisaini mkataba wa awali ambao unampa ruhusa ya kufanya mazungumzo na timu nyingine. Beki huyo wa kushoto anayekipiga ndani ya klabu ya Rayon Sports inaelezwa kuwa ameshamalizana na Yanga kwa dili la miaka miwili japo ya kusaini mkataba wa awali na Polisi Rwanda ya huko nchini Rwanda. Tunakumbuka kwamba klabu ya Yanga iliwahi kumpa mkataba wa awali Luis Miquissone, lakini baadaye Simba Sports Club wakaja kumnasa juu kwa juu. Lakini pia tunakumbuka Meddie Kagere naye alisaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga, lakini Simba Sports Club nao waliweza kumnasa. Sasa Yanga nao wameingilia dili katikati baada ya Eric Rutanga kusaini mkataba wa awali Polisi Rwanda, lakini wao wanasema tayari wameshamalizana na beki huyo. Sasa meneja wa mchezaji huyo Herve Trabi amesema kuwa wameshamalizana na mabosi wa Yanga. Tayari tumeshamalizana na mabosi wa Yanga. Hersi Saidi, Arafati Haji kutoka GSM ndiyo tuliokuwa katika mipango ya kuhakikisha tunakamilisha usajili wa Eric Rutanga, lakini bila kumsahau kocha Luc ML Mbelgiji huyu. Sasa Yanga inataja kuwa tayari imemalizana na Eric Rutanga na huenda wiki ijayo akawepo Bongo kuendelea kushuhudia Yanga ikiendelea kucheza michezo mingine, lakini kumbuka kwamba Eric Rutanga ni moja ya mabeki wa kushoto wenye ubora wa hali ya juu, hivyo msimu ujao atakuwepo ndani ya uzi wa njano na wa kijani kuendelea kufanya.
Kazi na klabu hii. Je, itakuwaje? Tusubiri kitu ambacho atakionyesha Eric Rutanga. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.